Bana, mashabiki ni kama vile wamegoma kuamini, kukubali ama kuelewa kuhusiana na kile ambacho Zuchu inadaiwa amekifanya nyumbani kwa Diamond Platnumz. Jamani, huko mtandaoni ukipita pita lazima tu ukutane na story kama hizi kwamba inasadikika kwamba Zuchu ameenda kufanya maajabu, amechafua hali ya hewa nyumbani kwa Diamond Platnumz, huku sababu ikiwa bado tu ni zile hasira kumuhusu bibie Fantana. Zuchu akaona isiwe shida, akaamua hasira zake zote kumuhusu Diamond Platnumz kwenda kuzimalizia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Ni habari ambayo ipo na bado inaendelea kusikika, msikilizaji. Mimi niko hapa kukushirikisha kile ambacho kinakuwa kimetokea. Sasa waje ni kama vile wameshindwa kuamini, na kupitia kwenye posti ya Zuchu, posti mpya kabisa ambayo ameishare muda si mrefu uliopita, watu wengi sana wameenda pale na kucomment vitu mbalimbali kuhusiana na hiko ambacho wamekisikia. Unafahamu Zuchu ukijaribu tu kumtazama na vile wamekaa muda mrefu kweli kweli na Diamond, afu hatujawahi kusikia skendo yoyote ile mbaya kumuhusu, hatujasikia uharibifu wowote, hata kama Diamond akifanya hiki au hata kama kuna story kumuhusu Diamond kwamba Diamond Platnumz ameonekana huku na mwanamke ama amepiga picha na mwanamke, Zuchu huwa anakaaga kimya, wala huwa haingiliagi vitu, ananyamaza. Watu wanamwambia, "Ge Zuchu, wewe kweli kati ya wanawake wote wa Diamond Platnumz wewe ndio mpole. Angekuwa mtu fulani hapa angeshafanya hivi," lakini Zuchu amekuwa akiyavumilia hayo yote, na ndio maana this time imekuwa ni ngumu kweli kweli watu kuamini kama ni kweli hiki ambacho kimezungumzwa, kama ni kweli Diamond Platnumz ameenda kufanya vurugu kama ni kweli Zuchu ameenda kufanya vurugu kwa Diamond Platnumz. Yani hasira imewaka kiasi cha kwamba mpaka ameamua kwenda kule kuharibu na kuvunja vitu. Imekuwaje bana? Kabla sijakupitisha kwa kile ambacho mashabiki wameenda kumwambia Zuchu kupitia posti zake mpya, inasadikika kwamba Zuchu bana amefanya vurugu kweli kweli, vurugu mechi kwa Diamond Platnumz, na hiyo yote ni kwa sababu mara baada ya kutokea kile ambacho kimetokea, yani Diamond Platnumz kumkana Zuchu kwa kumwambia Tanasha kwamba kumradhi, kwa kumwambia Fantana kwamba hayupo kwenye mahusiano na kufanyika kile ambacho kimefanyika, Fantana kujiachia kwa Diamond makisi kama yote bana, kitu ambacho kilitokea ni kwamba Zuchu bana baada ya kumjibu vile Romy Jones, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba mara baada ya kutokea kile kitu tulimuona shemeji mtu ambaye ni Romy alimchokoza Zuchu na kumwambia kwamba hivi umeona kile kwenye reality kule, umeona ile show mpya? Zuchu akamwambia nimeona, mwambie, akaachia pale tusi. Lakini ukijaribu kutazama na zile posti ambazo aliziambatanisha pale, unaona kabisa ni kama alimtusi Diamond Platnumz. Sisi tukajua kimeisha, kumbe Zuchu bana alikuwa anajaribu kutaka kuongea na Diamond Platnumz kuhusiana na hilo jambo, wakae wazungumze kiutaratibu tu, ila Diamond hakuwa akipokea simu za Zuchu wala kujibu message. Muda mwingine anapokea anamwambia nitakucheki baadaye, lakini Zuchu hakuchekiwa wala kutafutwa tena. Zuchu akaona isiwe shida bana, akawasha gari akaenda mpaka kwa Diamond Platnumz akiamini kwamba ataenda kumkuta, lakini sivyo ilivyokuwa, hakumkuta Diamond. Alichokifanya sasa, mambo hayo, naambiwa Zuchu ameenda kuvuruga kwa Diamond Platnumz, yani amevunja TV na vitu kibao, yani kachafua hali ya hewa haswa. Sidhani kama Diamond alishawahi kupitia fujo kama hizi. Ndio maana nimesema awali watu walikuwa wanamuhisi kama Zuchu ni mpole kweli kweli, lakini Zuchu amechefukwa, yani bila wafanyakazi wa Diamond Platnumz kuingilia kati na kumpigia simu Diamond ya aje, basi wangekuta vitu vimeharibiwa kabisa na zaidi, kwa sababu ni hiyo ambayo inasadikika kwamba Zuchu bado alikuwa na hasira. Unakumbuka Dai alimwambia Fantana kuwa hana mpenzi. Fantana mwenyewe alituambia kwenye ile Insta live pale alivyokuwa kwenye conversation ama kwenye yale mahojiano, alisema kabisa kwamba mimi namuuliza mtu upo kwenye mahusiano, ajibu no. Upo kwenye mahusiano, kamuuliza zaidi mara tatu, anasema hapana. Sasa mimi nifanye nini? Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli hata kama ni wewe lazima ujisikie vibaya kwamba umeniacha nyumbani afu uko unaenda kumwambia wanawake hao kwamba hauna mwanamke, inakuwaje hiyo, imekaaje? Kwa hiyo ndo hivyo bana, Zuchu alichefukwa kweli kule, kamtafuta Diamond hivyo akapandwa na hasira, akawasha gari hadi kwa Dai bana, ameenda kufanya fujo, kavunja kila kitu. Alipokuja hakumkuta, yani Dai alivyopaka kupigiwa simu kuja nyumbani hakuweza kumkuta Zuchu. Kwa hiyo Zuchu alikasirika kwa sababu alitaka tu kuongea na Diamond taratibu, lakini ndo hivyo Diamond alipuuza simu na message hakuweza kuzijibu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo yani zimevunjwa vitu vingi sana, unaambiwa hadi perfume zote za Diamond.
Zuchu alienda sebleni pale akajaribu kuivunja ile TV lile la nchi ngapi sijui linalokaaga pale sebleni kwa Diamond. Sema lile bana likagoma kuvunjika, limeweka tu ufa. Alichokifanya kaenda chumbani, kama unavyojua Diamond Platnumz pale kwenye dressing table ama nini, anajua mwenyewe anapoweka perfume zake kuna perfume za kila aina. Amevunja vunja perfume, unaambiwa Zuchu mpaka amejikata kwenye miguu kwa sababu vile CVO vile perfume zile. Kwa hiyo amejikata kwenye miguu, damu zikawa zinavuja. Na husikute hii, yani usikute hii ndio sababu ya Zuchu kuumwa. Nakumbuka juzi kati hapa aliumwa akasema corona, tukamwambia una corona wewe. Yani huko ni kuumwa, yani una homa kuhusu Diamond Platnumz. Ni kweli pengine ile fujo kwa sababu aligeuka kuwa Tyson ghafla, yani mtu mwenye nguvu ghafla, unaambiwa yani vitu hivyo kwa anavifanya, na ukimtazama yeye huwezi ukadhania kwamba Zuchu ndo anafanya hivi vitu. Sasa amevunja akajikata mguu, lakini bado unaambiwa alikusanya hadi nguo za Diamond Platnumz zile azichome, ndo wafanyakazi wakapiga simu na kumzuia. Akaona isiwe shida, kaenda dining, kaenda kuvunja ile meza ya chakula. Yani kama kachanganyikiwa, akatoka nje kwenye magari huko kwenye vioo vya magari, akafanya hivyo vya kufanya ambavyo alikuwa anataka kuvifanya hapo. Bahati mbaya ama nzuri, unaambiwa gari ile ya RR Rolls Royce Diamond alitoka nayo, lakini kama ingekuwepo ile sijui ingekuwaje. Kwa hiyo bana ndo hivyo, yani Zuchu alitaka kabisa kuchoma nyumba moto, ila ni kweli kuna baadhi ya vitu huwa vinatia hasira sana. Mtu hata kama ni mpole vipi, amekuvumilia mara ya kwanza, amekuvumilia mara ya pili, amekuvumilia mara ya tatu, anaona sasa hii ni too much. Alafu ni kitu hadharani kabisa. Kimetokea basi tuzungumze, au mara baada ya kutokea tu niambie bana, mimi nilifanya 1 2 3, ilikuwa ni mistake, watu mnakaa. Sasa mpaka limesubiri limetoka kabisa nje, wakati mimi niko ndani, kwa nini unashindwa kutengeneza? Kwa hiyo Zuchu ni kwamba amekuwa na hasira, kajikuta mtu mwenye nguvu ghafla, na ndio maana pengine aliumwa maskini. Kwa ndo hivyo, hiyo ndo sababu ya Zuchu kuumwa bwana. Sasa watu wakaenda kumfuata kwenye peji yake kule. Zuchu ameweza kushare posti, ameandika tu kwamba everything you forget I will remind you. Yaani kwamba chochote kile unachokisahau mimi nitakukumbusha. Sasa hapo sijui anamwambia Diamond ama ni vipi? Sielewi hapo, lakini Zuchu hapa nguo yake ya ndani inaonekana na shanga. Watu wanamwambia Zuchu kweli umevurugwa, yaani kabisa umechachuka, sijui ndio tuseme hivyo, unafanya mambo gani? Sasa watu walivyoona Zuchu ameposti hivyo, wakaenda sasa wakamuuliza, eti ni kweli umefanya fujo kwa chibaba wako Diamond? Yaani kama waamini, nimesikia story lakini natamani hata nipate uhakika kutoka kwako. Kwa bahati mbaya hakuna hata posti moja ama comment moja ambayo Zuchu ameijibu. Anamwambia eti ni kweli umefanya fujo kwa chibaba wako Diamond? Unaona? Lakini mwingine akamwambia hivi, akamwambia Mpemba amechefukwa. Yaani anasema kwamba Mpemba kachefukwa kwa maana ya kwamba ya Zuchu ndiye kachefukwa. Lakini mwingine akaja akacomment hapa akasema, dada, even if I will remind him it doesn't matter bana, just live your life, you are beautiful. Kwambia hata kama ukimkumbusha haitojalisha, kutokana na hiki ambacho amekiandika kwamba in case umesahau kila kitu mimi nitakukumbusha. Na wanasema kwani kasha kuforget mara hii, watu wanauliza. Lakini mwingine akamwambia eti dada Zuchu, ni kweli umevunja TV ya Kakadai ile ya sebuleni na ya chumbani? Jamani, ametuambia Damange, ni kweli umevunja na perfume na za Kakadai? Eti dada Zuchu, ni kweli umevunja na vioo vya magari ya Kakadai? Kasoro Rolls Royce lilikuwa halipo eneo la tukio. Eti dada Zuchu, ni kweli ulitaka kuchoma fire viwili vya Kakadai bahari yani bahati walinzi walikuzuia? Eti dada Zuchu, ni kweli wivu wa mapenzi ndio unakusumbua? Eti dada Zuchu, yani wamemuuliza. Unajua hiki ninachokiongea hapa ni kwamba mtu ameandika, yani anajaribu kumuuliza. Unaona, anauliza eti ni kweli umeambiwa ulipe fidia milioni 1 kusababisha hasara nyumbani kwa Dai? Kwa ndo hivyo bana. Na hii story bana inatamba kweli kweli, huko wengine wanamwambia huyu Zuchu ana stress za mapenzi. Kwa hiyo ni kama anamkomoa hivi Nasibu. Haya, wengine wanauliza ni kweli umeharibu mazingira, lakini mwingine anasema Mama Dangote kasemaje kuhusu kuvunja vitu ndani kwa mwanae? Au hizi habari ni za uongo? Kwa hiyo ndo hivyo bana, ndo kitu ambacho kimetokea, ila watu ni kama waamini, hawanatamani kupata kitu ama kusikia kutoka kwa mwenyewe Zuchu. Sasa kwani atajibu? Tumsubiri tu hasira zipoe. Mara nyingi hasira ndo hivyo, na ukifanya maamuzi kwa kutumia hasira ama ukiwa na hasira unaweza ukafanya maamuzi, unaweza ukachukua maamuzi mabaya ama vitu kama hivyo kuvifanya. Kwa hiyo iko hivyo jamani, huyu ni Zuchu na hiko ndicho ambacho inasadikika amefanya. Dada wa taifa amejaribu kutupitisha hapo na Ni kitu ambacho watu wengi sana wamekishuhudia, ama sio kukishuhudia kwamba wamemshuhudia Zuchu real, yani ni kwamba wamekiona, kuna ndio maana wanatamani kupata jibu kutoka kwake Zuchu kwamba je, ni kweli ama imekuwaje? Kwa hiyo bana, mimi nimechukua kile ambacho watu wanajiuliza, huenda na kweli hata wewe pia haukuwahi kumdhania kama Zuchu anaweza akawa yani hivyo, kutokana na asili ya upole bana, Mpemba huyu. Anyway, achilia comment yako, lakini una kipi cha kumwambia Zuchu kwa wakati huu? Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare, usisahau kucomment pia na kubofya hiyo alama ya kengele. Hii ni Marjo.